Hii ni sehemu ya sita. Ni wakati ambapo tunamwona Ezedibia Ikenna akihitaji naye kuweza kuja kufanya maharakati hapa. Mwanaume kwanza ilibidi kuzunguka ili eneo. Alilizunguka ili eneo kinoma noma. Haya akaona huku basi kupita. Ni hesabu ndogo tu. Aliwaambia watu pigeni makofi, pigeni makofi. Pigeni makofi, pigeni makofi. Pigeni makofi. Watu Ezedibia. Ezedibia. Ongezeni, ongezeni. Yaani mwanaume anajikubali kinyama yani. Sasa anasogea kwenye lile panga. Anadharau huyu mwanaume asianalitoa na mdomo. Wanaume wanatoa na mikono, anatoa na mdomo. Aha. Anaonesha ukali, anaonesha ukubwa kwamba yeye ni nani. Akazunguka na lile panga, akazunguka nalo, alafu akaenda akalitema hapo namna hiyo. Ni mdogo mdogo. Sasa ni wakati wa mbuzi. Alikamata kamba vyema zaidi. Anafungua utafikiri ni wa kwake. Yaani wala hata hawazi. Hakuna kitu kinachoweza kushindikana. Watu wanapiga kelele, wanampigia makofi kwa sababu hii imekuwa ni rahisi sana kwake. Mbuzi kachomoka aisee. Alichokifanya Ucheima alikuja na hatimaye na kumwaga midola namna hiyo. Mwaga midola alafu akasimamisha ngoma juu namna hiyo. Hakuna kama yeye. Oda sasa Ucheina yeye ni kutoa hela tu mfukoni. Ezedibia, Ezedibia, mwaga noti kama zote, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti. Hizo ni za Ezedibia. Sasa ukiziokota wewe mwingine utatafuta balaa. Haya, sasa ngoma linachezwa namna hiyo. Ina maana mbuzi ameondoka hivyo. Watu wananyosha mikono juu namna hiyo. Wanaume sasa ni mwendo wa kula ngoma. Jamaa hafai, ni kizaazaa. Oda oda oda. Oda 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 oda. Oda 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 oda. Kashakamata mbuzi. Wengine walishindwa mpaka hata na ine yule mjina ni mgumu yule kichaa ni mpaka na usahau akudadeki. Wanaliita Nnaemeka. Nnaemeka hadi Nnaemeka alichemka. Maana majina mengine ni hatari tupu. Jina utafikiri mti shamba bana. Jina utafikiri dawa porini tena iliyotea chooni nyuma ya choo. Wewe unafikiri ni mara ngapi ngapi unaweza ururaga kwenda huko nyuma ya choo hata kufanya usafi. Ni vitu ambavyo waga tuendagi mara kwa mara. Kwa hata majina yake bana ya miti inayotaga huko inaweza ikawa ni hatari kweli kweli. Sasa mwanaume anasepa na mzigo namna hiyo. Cheki hiyo pesa inayomwagwa hapo. Zote hizo ni noti I say. Ezedibia, pesa njia nzima. Mwanaume ana hela kinoma yani. Sasa raia wanamkubali sana. Huyu ndiye ambao wanaona kwamba ndio mtetezi wao. Mtu asiyekubali pesa, asiyetaka rushwa, asiyeweza kurusha mtu, basi ni katika moja na zile, ili mradi tu kuhakikisha kwamba anakuhudumia vyema zaidi. Ni hata swala la kusema kurudisha asante, hilo najua ni moyo wa mtu, lakini mama yake ameweka kama sheria kwamba hiyo ni sheria. Unaposaidiwa lazima uhakikishe kwamba unakuja kusema asante sana. Sasa Ucheima ni tajiri kinoma yani. Kazi yake ni kumwaga minoti, kumwaga mipesa. Oda. Mwanaume yuko namna hiyo hapo rodi, anajikubali sana. Hii ni aibu sana ambaye ameweza kuwapatia kina Nnaemeka na waganga wengine. Yaani kwamba yeye bado yuko juu. Nakumbuka hajaenda kokote. Sasa leo amekuja yule mchungaji.
I come to say thank you so
Anasema nimekuja kusema asante sana. Kwa kweli niseme kwamba kanisa langu sasa linaenda vizuri.
I approached you about
Anasema nimekuja kukuambia nashukuru, kila kitu ulichoweza kunielekeza nilifanya kama jinsi ambavyo ulivyonielekeza.
my church
Kanisa langu sasa hivi ni kubwa, linazidi kufanya vyema zaidi.
booming. I can now boast of 2,000 members in my
Anasema sasa nimekuja kwa ajili ya kusema kwamba nina washiriki wengi.
I don't know what else to say.
Sijui kwamba hata niseme nini kwako, sijui nikushukuru vipi kaka.
I am very, very happy.
Lakini kiukweli nina furaha, furaha iliyo kuu.
It's really amazing.
Kiukweli kutokana na kazi niliyoweza kuifanya, kwa jinsi ulivyoweza kunielekeza, sijaamini kama ningefanikiwa. Lakini nina kiasi kidogo ambacho nimekuja nacho hapa brother.
Here is my tithe.
Anasema hii ni asante yangu kwako.
Thank you very much.
Asante sana.
I'm very, very grateful.
Asante, asante sana rafiki yangu.
I'm happy that your church is moving.
Anasema nina furaha kwa sababu naona kanisa lako lina move.
Told you,
Na nilikuambia
he is a covenant keeping God.
kwamba siku zote kama unafanya kazi ya Mungu iliyo nzuri, basi unafanikiwa.
Being
Nilikuambia kwamba utafute kwanza ufalme wa mbingu. Sasa unaona umefanikiwa pasipo kwenda kwa mganga, pasipo kufanya chochote. Maana ni Mungu mwenyewe ndo ambaye amelipitisha kwa sababu ameona kwamba una wito wa kuweza kufanya kazi yake. Sasa mimi niseme asante sana. Unaweza tu kama ni kuondoka, basi ukaondoka tu, lakini kila kitu kiko sawa.
I understand this.
Anasema nimekuelewa Ezedibia.
Your words are upright.
Mimi nitasubiria na nitasubiria pale ambapo ulipoweza kuniahidi kwamba nitaenda mbali zaidi. Lakini kwambie basi nashukuru.
Thank you so much.
Asante sana. Siku hizi baba mchungaji naomba mambo yake ni super, mambo yake ni yenta, mambo yake ni yedede, ni hatari. Wanasema ni wanji wanji fasi ya doasile mpaka kwa mama lule mule mule. Sasa leo wakati tu mchungaji anaondoka, anakuja mwingine. Hii si gari ya mtu mwingine, bali bila shaka itakuwa ni ya mtaasisi wanamuita Ucheima. Ni kweli ni yeye. Mwanaume amefika hapa. Oda oda.
How are you?
Ni aje ese chali yangu.
I hope there is no problem.
Anasema bila shaka niseme kwamba karibu sana.
Not at all.
Anasema unajua wewe ni kama baba yangu.
You for my housewarming.
Unajua wewe ni kama kila kitu kwenye maisha yangu.
I have special seats.
Unaelewa hilo? Na nikwambie kwamba nina furaha siku zote na ninatamani sana na nakubali sana kujuana kwetu mimi kumekuwa ni kuzuri.
And this is one.
Anasema wala hakuna shida. Sasa sikiliza.
This is for you.
Hii ni kwa ajili yako. Piga piga ngoma chali yangu. Hii si ni redio hizi.
Housewarming, right?
Kamletea kasabufa bana. Ame nashukuru sana kwa sababu itanijalia nitapiga piga ngoma hapa. Katika moja na zile sio mbaya.
Ezedibia,
Anasema Ezedibia,
I don't know how to thank you.
sijui niseme asante gani ambayo utakaonielewa au ambao mbingu itaona kwamba nimetenda kitu.
I keep wondering what I would have Thank you.
Sina kitu cha kusema, lakini acha tu niseme asante.
May the gods.
Anasema yote ni Mungu ndiye ambaye mwenye kutenda kila kitu.
I'll be expecting you.
Anasema basi sawa.
I'm going to invite other guests.
Mimi nahitaji kuweza kufungua ile nyumba yangu. Anasema hakuna shida. Basi ngoja mimi niendelee na plani. Anasema wala usijali. Mipango inazidi kusonga mbele zaidi. Okay, sasa mwanaume anaondoka, wanamuita Uchenna.
Akara aka gị si na mmụọ bịa. Ndị mmụọ lọrọ gị. Onye gwọrọ ọgwụ, ọ ga-akpata ego. Onye buru ọya, onye buru ọya ọ ga-enweta onwe ya. Iso na Swagalicious Dibia. Swagalicious Dibia.
Kumbuka huko ni kijijini, yani ukiwa na nyumba kama ina maana wewe ni taita wa hatari. Sasa leo ni ile siku ambayo unaambiwa kuna sherehe ambazo zimeandaliwa hapa. Na mwenye kuandaa sherehe hii sio mwingine bali ni Uchenna. Ameweza kufungua nyumba kubwa sana. Bila shaka sijajua kama ni ya kuishi au ni ya biashara, lakini alihitaji kuweza kufanya mambo makubwa hapa. Watu wanywe, watu wale, watu wacheze, ili mradi basi amani iende vizuri zaidi. Mambo yaende bomba sana. Yuko mama hapa anagonga zake mziki. Taratibu taratibu watu wanapiga ngoma, na yeye anatoa nyimbo tamu namna hiyo. Yalelelete. Bana wenzetu wakicheza vitu au wakicheza movie basi wanajipanga vyema zaidi. Wanatumia gharama kubwa. Sasa movie zetu zingine bana, ukija kuangalia hata 500,000 unakuta kama vile hazijamaliza. Lakini wenzetu wanajitahidi kutengeneza hadithi safi, hadithi makini sana. Kama wewe uliokaa hapo ulikuwa unadharau wakati mwingine waganga, utambue kwamba kuna waganga wa ukweli na wengine wa uongo. Na unaweza ukafika kwa mganga ambaye unahisi kwamba kuna matatizo yako unampelekea, ni kweli anayaondoa. Lakini akikuona una karoho fulani kakuweza kujifanya unafunguka sana, wewe ni mtu hela alafu ni muoga, basi yeye ndo anageuka kuwa mchawi kwako. Siku akiamua anakubusti, hatimaye akikubusti, mwisho wa siku anakupigia simu, anakwambia ni aje huko, naona kama kuna giza fulani limetanda hivi. Jana usiku naona kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Na ukiangalia ni ukweli, umeota kana kwamba unanyongwa, umeota unazikwa, Wewe unamwambia ni mtawire, yani baba la baba umelenga mule mule. Sasa nakwambia hiyo ni hatua mbaya. Maana una kifo kiko mbele yako. Fanya chapo na haraka ili uweze kufanya manuvanti, ili tuweze kumaliza jambo. Sasa walivyo na mambo ya kiwake hawa raia, hawakuambia hata kwamba ni shilingi ngapi, wanakuambia inabidi uweze kutuma hela vifaa kama 200,000. Na maana hapo bado ujira wake haupo, ni vifaa vya kukutoa ili usife, pumbavu. Jinga mtupu. Lakini kuna wengine ni wa ukweli kabisa. Nao mimi ndio ashiani hao. Kipataga mganga ambao unaenda afu umpe hata 100. Anakwambia nenda niwe kangurume, yani zitakuwa zinashuka zenyewe. Je, urudishe asante. Sasa si ndio watu. Siku hizo naambiwa hela vifaa 500,000. Alafu bado ya kumlipa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata usipofanikiwa unaambiwa zile zilinunua vifaa. Mimi mwenyewe sijapata hata 100. Si uwaki huo. Acha tupambane na shida zetu. Sasa mwanaume anagawa hela kama njugu. Mwanaume anarusha hela zinatoa kama mvua. Ana jeuri ya pesa. Wanamuita Ucheima. Kijana ambaye hadi mama yake alimshangaa. Na sasa mama yake hajataka sana kujiingiza kwenye biashara zake kwa sababu anaona kwamba kijana amejiingiza kwenye ndagu, pesa ya ndagu, lakini si kweli. Mwanaume kazi yake ni kukuangalia tu. Kama unauza mchicha alafu anakuona nyota yako wewe ni ya kuuza karanga, basi anakuambia achana na mchicha, nenda kauze karanga utatusua. Alafu pia kama unauza karanga na mamchicha au una kibanda una duka, alafu nyota yako unakuta ni ya mitumba, anakuambia nenda kauze tu nguo, kauze mitumba utatusua. Kwa hiyo watu wanatusua kwa namna hiyo. Sio kwamba eti kuna namna gani, Ndio maana mwanaume anajitahidi kufanya kazi vyema zaidi, anakusababisha. Sasa kama kawaida, unajua katika sherehe zozote wasanii hawakosekani. Sasa yuko huyo anamuita Dominickfame. Mwanaume anatua namna hiyo, anafanya yake hapo. Oh. Hizi ndio kazi za kina Domi bana. Ndio hivyo watu wametulia wanasikiliza mziki mzuri kutoka kwa watu makini.
Mmemme ga-ebido mewe. All my guys amapụta na-awụlụ m aka maka m na-eme ife ego, ya bụ ife na-eri m ego, mana ọ dịghị elu m n'ahụ maka m na-eje nabata ịma na the boy achawago until the boy abanyego katapọtụ nwere ife egbere egbe nwanne m mụ agawago.
Sasa leo tunakuja kwenye kilinge.
Ka mme ngwa ngwa wee
Mazingira ya mwanaume wanamuita Nnaemeka. Baada ya kuweza kuzidiwa kule kwenye mbuzi, sasa amekaa anajaribu kuwaza namna hiyo.
mee ije mkpali
Bana wa mabinti sijui ni matompo, wengine wana mamiguu utafikiri da, sio mchezo.
wee mee
Haya. Wangekuja hata niazime hata bukubuku mimi ningetoa na wakavaa hata manguo mekundu wote. Sasa wengine wamevaa vijinsi, wengine wamevaa da.
ụbọchị akara na dị ka obodo ka
Yaani bana mambo mengine yani. Haya. Na hili jamaa la ili sijui ndi sela ili kiuno ya huku huku upande wangu wa kulia huku. Sijui ni mshikaji huyu, sijui ni demu, yani amekomaa. Oh. Ni hata wapiga picha wana hatari.
n'anya dị egwu
Bana, hebu tuendelee na movie manake vitu vingine tuviache kama jinsi vilivyo.
mgbana anya gwa mụ na
Labda alikuwa anamulika Ikenna. Sio Ikenna. Nnaemeka. Huu mjina ni mgumu na kuambia unanitesa mwanzo mwisho yani. Lakini wewe ni mdori mdori. Wanasema mboa mboa. Tutafika hivyo hivyo.
iwu mgbananya dị egwu.
Uombangala nyegugu. Haya.
Today is the day you will leave the surface of this.
Mwanaume anasema Ikenna, leo ndio siku ambaye niseme kwamba itakuwa ni siku yako ya mwisho kuishi katika ulimwengu huu. Lazima nikugusanishe.
Anyone who stands in my way
Haya, anasema hakuna mmoja atakayepita katika njia yangu, na kwa sababu wewe umejaribu na umenitisha kwa vingi, anasema sasa leo mimi nitakuangamiza, lazima kieleweke.
goes.
Wewe unafikiri ataweza? Mimi nikwambie, hebu tuangalie vita tena inayofuata kati ya Ikenna pamoja na mtaasisi wanamuita Nnaemeka. Hii ni sehemu ya 6. Nini kitakachoendelea katika sehemu ya 7?